Vile walivyokuja kusilimu Madina, kisha waliporudi kwenye vijiji vyao hawakuonana tena, kwa sababu wanakaa mbali, nchi ya mbali, mpaka mtume anakufa. Kwa hiyo kwanza lazima awe amemwona mtume, kisha man raa nabiyya wa amana bihi, kisha akafanyaje? Akamwamini. Ya tatu, wamata ala dhalik, akafa na imani ile. Kwa hivyo awe amemuona, amemwamini na amekufa na imani ile ya Kiislamu, anakuwa ni sahabi. Sawa Waislamu? Ama wako ambao zama za mtume walimkubali mtume, walifuata Uislamu, hawakumuona mtume. Wamepata sifa ngapi hawa? Wamepata sifa mbili, wamemwamini na wamekufa na imani ya Kiislamu, lakini hawakumuona. Wanaitwa nani hawa? Mukhadrim. Na yupo mfalme wa Habasha An-Najashi. Hal raa an-nabi? La. Alimuona mtume yule? Hakumuona, lakini alisilimu na amekufa na imani ya Kiislamu. Alikuwa na mtume zama moja, alionana na masahaba akina Uthman ibn Affan, akina Jaafar ibn Abi Talib, mpaka mtoto wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika Afrika. Masahaba wa mtume walifika Afrika. Jaafar ibn Abi Talib alisoma Qur'ani suratu Maryam ndani ya ikulu ya Ethiopia mbele ya mfalme wa Habasha, akakubali kuwa Muislamu. Lakini wako watu pia munafiqun wachache walimuona mtume wakamwamini mtume, lakini mtume baada ya kufariki wakafanya nini? Wakartad. Wanaitwa sahabi? La, ni murtaddun. Abu Bakr as-Siddiq alipokamata ukhalifa alianza kuwapiga vita watu wale. Kwa hivyo mtume anaomba nyinyi masahaba zangu. Sasa ikiwa sahabi na mukhadrim sifa zao ni hizo, sahabi ana sifa tatu, mukhadrim ana sifa mbili, mimi na wewe tunaitwa kina nani? Wako ulama waliosema tabi'in, na wako wasema hapana, mtume mwenyewe katuita ndugu zake, kwa hiyo sisi ni ndugu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ushawahi kushukuru neema ya wewe kuwa katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah anasemaje? Allah anasema laqad manna Allahu ala almu'minin, Allah amewafanyia ihsan, amewapa neema kubwa waumini. Wakati gani? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowatumia mtume kutokana na nafsi zao. Ni neema kubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumwa kwetu na sisi tukawa miongoni mwa wale wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alal mu'minin harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Laqad jaakum rasul min anfusikum, amekujieni mtume kutokana na nafsi zenu, mtume ambaye alikuwa na pupa siku zote, namna gani ataweza kuokoa watu wake, namna gani mtume hamu yake na ghamu yake. Aisha anasema alimsikia usiku wa manane akisujudu, kana la yad'u li nafsi, alikuwa hajiombei yeye, anasema Allahumma ummati ummati. Mara kadhaa Aisha anamsikia katika sijida akisema ya Rabbi ummati ummati. Tukumbuke yaum al-mahshar, siku ya Kiyama, manabii wote watashindwa kwenda kwa Allah kumuomba alete takhfifu ya jua, takhfifu ya adhabu, Allah apunguze ghadhabu zake. Kila atakayeendewa anasema Allah leo amekasirika, hajapatapo kukasirika. Adam anaambiwa wewe ndo baba yetu, wewe ndo nabii wa kwanza, wewe ndo kila kitu, ndo mzee. Anasema hapana, mimi pia nina kesi, nimekula tunda, kwa hivyo siwezi. Nendeni kwa Nuh, mtume wa kwanza. Nuh asema nendeni kwa Ibrahim, anta khalilullah, Nendeni kwa Musa, anta kalimullah, nendeni kwa Isa, Isa na anta ruhullah. Wote wasema bana, mnapata tabu nyie, nendeni kwa Muhammad. Wakimwendea sema ana laha, hii ni ya kwangu leo. Atakwenda kusujudu sijda ndefu katika chini ya arshi Arrahman, mpaka Mtume ataambiwa nyanyua kichwa chako, sema Muhammad, utapewa. Ni neema kubwa sana ndugu zangu, ni neema kubwa sana ndugu zangu. Kwa hii ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na walidhalika kutumwa kwake ni rehma kwa ulimwengu mzima, kama ilivyokuja katika Suratul Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa rahma kwa ulimwengu. Katika hadithi iliyo sahihi anasema mfano wangu na mfano wenu nyinyi ni mfano wa jarad. Kiswahili tunaita nini jarad? Ha? Nzige. Nzige, panzi, lugha zetu na kwenu kidogo iko tofauti, sio? Sio Sheikh? Mbarage, mbarare, parare. Tazama sasa. Hata leo tulikuwa kwa ndugu yetu Tahir, kulikuwa yale maziwa yaliyoharibika, mnaita kuharibika eh? Sisi Kiswahili Tanzania tunaita mtindi. Sasa mimi nikasema bana, mtindi huo kunywa. Sheikh mmoja akacheka akasema, Sheikh, wasije kwa kusikia tu Mombasa, mtindi pombe. Kwa hivyo lazima uulize wale watu kwamba jaradi anaitwaje kwa lugha ya hapa. Mtume anasema mfano wangu mimi na mfano wenu nyinyi ni mfano wa jarad ambayo wamekusanyika kwenye moto. Kawaida moto unapowashwa usiku, wadudu wanakuja sana kwenye moto eh? Wadudu wana akili? Hawana akili. Wangekuwa na akili wasingeenda kwenye moto. Mtume anasema mimi kwenu nyinyi ni sawa na yule jarad anakimbilia kwenye moto, na mimi nawazuia, na nyinyi wa antum tuflituna min yadi, nyinyi mnaniponyoka mikono yenu, mimi nawazuia msende motoni, nyinyi mnaniponyoka mnakwenda kwenye moto. Kama jarad anazuiliwa, lakini yeye ndo raha yake kwenda kwenye moto. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu. Hii ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, neema ya Qur'an, kalamu arrahman, maneno ya Allah jalla fi ulah. Qur'ani ndugu zangu ni nuru. Allah anathibitisha ya kuwa Qur'ani ni nuru. Katika suratu Taghabun Allah anasema faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, muaminini Allah, muaminini mtume wake na muamini nuru tuliyoiteremsha. Mwenye kushikamana na Qur'ani huyu amefanikiwa. Umma wa sasa hivi tumeweka kitabu cha Allah nyuma ya mgongo wetu. Umma wa sasa hivi na Qur'ani asbahna baidina kulla albu'di anil Qur'ani alkarim, tumekuwa mbali sana na Qur'ani tukufu, kiasi ambacho leo nyumba zetu sisi pana mapungufu makubwa sana ya mahufadhi wa Qur'ani tukufu. Shetani anapambana na sisi sana. Dunia utandawazi imepanuka leo, vijana wanashawishiwa kila aina ya vishawishi. Mpira unaweza ukachezwa Ulaya, lakini akaona nyumbani kwake. Ratiba yote anayo na anafuatilia na haiko tayari ligi hata moja impite. Anamshangilia mzungu, hamjui wala hawajuani. Tanzania kuna kitu naita AKA, na nyinyi mnajua AKA kama nickname, sio kama laqab. Sasa vijana wa Kiislamu nao wajiite AKA Ronaldo, AKA Messi. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Leo kuna kila ya aina vishawishi, matelevisheni yanaharibu vijana wetu, manyimbo matarabu yanaharibu vijana wetu, hizi za kurep za kufanyaje na wabongo na wao hawajambo, wamefika mpaka kwenu hapa.
Bongo Flava nasikia mpaka hapa kwenu ipo. Tusipopambana kikweli kweli, kitabu cha Allah kitapotea baina ya mikono yetu. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume anasema ya Rab, watu wangu wameihama Qur'an, wamekimbia Qur'ani, wameifanya kuwa ni kama jumba ambalo limehamwa. Wangapi katika sisi kila siku anasoma Qur'ani? Someni Qur'ani katika majumba yenu. Nyumba ambayo itasomwa Suratul Baqara ndani yake, shetani hatokaribia siku tatu. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyumba zetu zimejaa mashetani, kila kona TV, kila sitting room TV. Hatosheki na TV dogo dogo, anataka skrini sijui nchi ngapi kwa ngapi. Ni msiba mkubwa sana ndugu zangu. Walquranu hujjatun laka au alaik. Qur'ani siku ya Kiyama itakuja kuwatetea watu wao au kuwalaani wale ambao wameitupa. Hadithi ya Umar, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Allah atawapandisha watu siku ya Kiyama daraja ya juu kabisa kwa Qur'ani, na kuna watu atawaweka asfal asafilin kwa Qur'ani, kwa sababu ya kutupa Qur'ani. Leo watoto wetu wanapokuwa wakubwa, kitu cha kwanza tunawapeleka skuli, sawa wala la? Tena mtoto ana miaka 3 akasome nasari, tena nasari ya wazungu, hakuna kuongea Kiswahili. Mtoto anatakiwa ajifunze Kizungu, ana miaka 5. Wakati huo Suratul Fatiha hajui, na wewe wajifaharisha kwa hilo. Wajisahau wakati mwingine waongee na mtoto wako Kiingereza, Kiarabu hakuna, Qur'ani hakuna. Msiba mkubwa sana Waislamu wa zama hizi. Hamu yetu, ghamu yetu, asome English medium, aje kuwa dokta, aje kuwa nani. Taban Uislamu haujakataza, lakini alquranu awalan, Qurani kwanza. As-salaf as-salih, wema waliopita walikuwa hawapeleki watoto wao kusoma chochote mpaka ahifadhi Qurani tukufu. Katika kitabu cha al-Imamu Nawawi Al-Majmu' juzu ya kwanza ukurasa wa 37, al-Imamu Nawawi anasema kana salaf la yuallimuna alhaditha walfiqha illa liman yahfadhu alquran, walikuwa hamfundishi mtu hata hadithi za Mtume wala fiqhi ya Kiislamu mpaka kwanza ahifadhi Qur'an. Sisi tunaanza kuwapa watoto vitu vingine ambavyo havina maana kwenye Qur'ani, mtoto hana chochote. Ndugu zangu, challenge ni kubwa sana. Iblis naye halali, Qur'ani haitaki, anajua tukiishika Qur'ani sisi tutafika mbali sana. Allah anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyoka. Qur'ani ni baraka, Qur'ani ni baraka. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha ndani ya Qur'ani kuwa Qur'ani ni nini? Baraka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, ni kitabu tumekuteremshia juu yako imebarikiwa ili waweze kufanya tadabbur, mazingatio juu yake. Qur'ani ni nuru, Qur'ani ni baraka, Qur'ani ni shifa. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lilmu'minin. Sawa, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Zote hizi inathibitisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Majini waliposikia Qur'ani walisema nini? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu madha qalu? Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Hawakuishia hapo, wakaendelea kutoa sifa kemkem juu ya Qur'ani. Yahdi ila rushdi faamanna bih walan Nushrika birabbina ahada. Kundi katika majini, Mtume wakati anasoma Qur'an hakujua, Allah alimficha pale. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul, mpaka Allah amridhie mtume ndipo atamfunulia nini ghaib. Hakujua mtume pale, analetewa wahi special. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljinn. Nini walisema majini? Majini ni makaidi jamani, majini wabishi sana. Allah anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, jahannam tumeiandaa kwa wengi kutokana na majini na wana wa Adam. Mmoja katika ulama anasema kwa nini Allah ameanza na majini kwanza? Kwa sababu wao ni wabishi sana. Majini watakwenda motoni kwa wingi kuliko wana wa Adam. Pamoja na ubishi wao wakasema inna sami'na qur'anan ajaba. Kwa nini hawakusema inna sami'na qur'anan ajiba? Ajaban manake ni ajabu, mwisho wa kikomo, hatujapatapo kuona. Kisha wakasema yahdi ila rushd, inaongoza katika njia sawa sawa. Faamanna bih fi nafsi lahdha amanu billahi wa bilqurani alkarim, pale pale wakasilimu wakaamini Qurani tukufu. Kisha wakaweka azma wakasema walan nushrika birabbina ahada, hatutomshirikisha tena Mola wetu na kitu chochote. Katika Suratul Ahqaf, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Wakaenda kusema nini? Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Wakabadilika wakawa madai wakubwa, ya qaumana ajibu da'i Allah. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu, walipokimbilia pale kwa mtume, maana walisikia wakawa mbalimbali, wakaitana, wakawa wamemzunguka mtume sallallahu alayhi wasallam, wananyamazishana, ansitu wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ni amri inaposomwa tufanye nini? Tunyamaze, tuisikilize ili tupate kurehemiwa. Wakawa wananyamazishana wenyewe kwa wenyewe. Falamma qudi, mtume alipomaliza sasa kusoma, wallau ila qaumihim mundhirin, wamerudi sasa katika vijiji vyao kuwaonya watu wao, wakawaambia ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaq. Katika suratul Jinni, inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushd, yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, inaongoza katika haki na njia iliyonyoka. Ya qaumana ajibu da'i Allah, itikeni wito wa Allah, njooni muiamini Qur'ani. Na ikawa hivyo, wengi wakasilimu kwa ajili ya Qur'ani tukufu. Ndugu zangu, Qur'ani pia ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi wa Qur'ani huwa hapa unakuja. Namuomba Allah kwa baraka za Qur'ani, mimi na wewe atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, tuweze kuidiriki Ramadhani, tuweze kusoma Qur'ani, tuweze kuchuma kheri mbalimbali na thawabu mbalimbali.
Al-Imam Shafi'i kana yakhtim al-Quran al-Karim fi kulli yawmin marratayn, alikuwa na uwezo wa kuhitimisha Qur'ani nzima, msahafu mmoja, juzuu 30, sura 114, anasoma kwa siku moja, anasoma mashafu mbili. Hatta idha intaha Ramadan wa huwa qad khatama al-Quran al-Karim 60 marra. Ramadhani ikiisha, Shafi'i atakuwa amehitimisha Qur'ani tukufu mara 60. Wazee wetu Allah awaweke, tuseme amin. Wazee wana uwezo wa kusoma Qur'ani kuliko vijana. Nani anaweza kuni challenge? Vijana tuko busy sisi, hata Ramadhani hatustahi. Wanasema wenyewe kuna kupoteza muda kwa ajili ya kusubiri dako. Ramadhani sio mwezi wa kupoteza muda. Ramadhani ni mwezi ambao tudhaaf al-ujur, malipo unapewa mudhaafa, adhaaf mudhaafa. Lakini kuna wengine wanaanzisha mchezo wa mpira mwezi wa Ramadhani, hajaona mazoezi isipokuwa usiku wa Ramadhani, tarawih anakosa. Baya zaidi, kumi la mwisho anateremka Jibril alayhi salam katika Lailatul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri, alafu kuna inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'i alfajri. Wanateremka kwa ajili ya nini? Fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Tumpe nafasi muadhin aweze kuadhini, kisha tutumie dakika 5 mpaka 10 kuhitimisha muhadhara. Bahati mbaya ndugu zangu, Ramadhani ina makumi matatu: kumi la mwanzo na la katikati na la mwisho. Ulama wanakubaliana, wanasema kumi la mwisho ni bora zaidi kuliko kumi la kwanza na la pili. Wakaambiwa kwa nini? Wakasema Lailatul Qadri inakuwa katika kumi la mwisho. Na Aisha anasema ikana sallallahu alayhi wasallam idha dakhala Ramadan shadda mizara, alafu wa aiqadha ahlah wa ahya layla. Kumi la mwisho linapoingia, Mtume alikuwa anahama nyumbani kwake, anakuja kukesha msikitini, anakaza zaidi kibwebwe chake, mkanda wake, bimaana anaongeza jitihada, alafu anaamsha familia yake, hakuna kulala, alafu anahuisha usiku wake. Leo mpaka kumi la mwisho malaika wanateremka, malaika wakiongozwa na Jibril alayhi salam. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Allah pale ndo ana renew tena mambo ya waja wake. Huyu anacheza dumna, huyu anacheza drafti, huyu anacheza karata, anakwambia nimeingia kingi, nimekula nyumba, nimefanya hivi. Huyu anacheza mpira, huyu anakula mamirungi, huyu anaangalia TV, huyu anaangalia picha za haramu, musalsal, wanawake wako vichwa wazi. Jibril anateremka na mafaili ya watu, anaandika ripoti, anakuta fulani tumemkuta mughaffal, anaangalia kitu cha haramu ndani ya Lailatul Qadr. Neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, kuwa wewe mwana wa Adam, billahi alaik law kunta dajaja, ungekuwa kuku leo, siku nyingi ushaliwa wewe, sawa si sawa? Ungekuwa mbuzi, kaa basi jiulize, ungekuwa mbuzi. Tena watu wa sasa hivi bwana, mbuzi mchanga ndio wanampenda, hawakuachii mwaka mmoja anakuchinja, wakwambia mbuzi mchanga bwana, nyama yake ladhiz, ungeliwa wewe siku nyingi. Umekuwa mwana wa Adam, basi umemshukuru Allah kwa neema hiyo. Walaqad karramna bani Adam وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن Khalaqna tafdila, hakika tumemkirimu mwana wa Adam, tumempa, tumemsakharishia usafiri, tumembeba barini, baharini, tumemruzuku vitu vilivyokuwa vizuri, tumemfadhilisha na kumtukuza na kumpandisha kuliko wengi katika viumbe vyetu. Mwana wa Adam ni neema kubwa wewe kuwa mwana wa Adam. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwana wa Adam katika umbile, katika haia iliyo nzuri kabisa. Ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbika al-karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Shukuru bas kuwa wewe ni mwana wa Adam. Miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kukujalia mimi na wewe kuwa na neema ya macho, neema ya ulimi, neema ya mdomo. Allah katika hadithi al-Qudsi anasema idha ibtalaitu abdi bifaqdi habibataihi, nikimpa mtihani mja wangu mtihani wa kukosa vipenzi vyake viwili, habibataihi ay ainaihi, lam ajid lahu jazaan illa aljanna, sioni malipo ya kumpa. Fasabar, akafanya subira, sioni malipo ya kumpa isipokuwa janna. Kuna watu wamezaliwa hawaoni, anamsikia mke wake hajawahi kumuona. We sura ya mke wako waona, akijipamba ma makeup unaona, yeye haoni. Kuna watu anabeba mtoto wake haoni mtoto wake, kafanana naye, kafanana na mke wake. Macho ni neema ndugu zangu, wallahi hakuna dunia hii hospitali ambayo inaweza au inauza macho. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu najdayn, hatukumjalia mwana wa Adam macho mawili, hatukumjalia ulimi, hatukumjalia mdomo. Neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mnakumbuka hadithi ya wale watu watatu katika Bani Israil, malaika akatumwa katika umbile la mwana wa Adam. Tunakwenda haraka haraka sasa, muda umefika. Katika wale kuna mmoja wao kipofu, akamwambia, tamani, wataka nini wewe? Akasema, namuomba Allah anirejeshee macho yangu nione watu. Hata wewe leo kama hauna macho au una jicho moja, alafu unaambiwa iko hospitali sehemu fulani waweza kununua jicho lako original, lakini toa kila kitu chako mpaka nyumba yako, uko tayari uanze kupanga maisha ya kupanga kwenye nyumba za watu ukanunue lile jicho, sawa wala la? Wapi utapata neema kama hiyo? Neema ya ulimi. Mwana wa chuoni mmoja alimuona mtu hana macho, hana miguu, hana mikono, mlemavu miguu, mlemavu wa mikono, haoni. Mwili wake Allah alivyomuumba kampa mtihani sana, lakini kamkuta anasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min ibadihi, namshukuru Allah aliyoniafu, aliyoniepusha, aliyeniepusha na mitihani mingi aliyowapa wengi katika watu wake. Akamwambia, wewe unashukuru juu ya neema gani wewe? Huoni, hutembei, hugusi? Akasema wahaba li lisanan adhkuruhu bihi, sema kaniachia ulimi na mdhukuru Allah kwa ulimi wangu. Huwezi kujua neema ya Allah mpaka ikuondoke. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bi shukri al-ilahi fa inna al-ilaha sari'u an-niqam. Ukiwa katika neema ichunge sana. Kumbuka ya kuwa miongoni mwa mambo yanayoondoa neema ya Allah ni maasi. Hakika ya maasi huondoa neema. Idumishe neema aliyokupa Mola wako kwa kumshukuru sana Allah.
Allah usiposhukuru neema zake na usipothamini atakunyang'anya. Allah ametupa neema nyingine mimi na wewe, neema ya kusikia na kuona. Kuna watu hawasikii, anaweza kawa anapita barabarani, mpigie honi unavyompigia, maskini hasikii. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Tumemjalia mwana wa Adam mwenye kusikia na mwenye kuona. Qul huwa alladhi ansha'akum qul huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Mwambeni Allah ndiye aliyekupeni masikio, macho, moyo. Ni wachache wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake. Katika sura An-Nahl Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah amekutoeni katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Unayo haki zote ya wewe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faaqbara thumma idha shaa anshara. Ameangamia mwana wa Adam, amepata hasara. Kipi kinamfanya anakufuru? Anajua Allah amemuumba kutokana na nini? Kamuumba kutokana na nutfa, tone, kisha akamkadiria, akamuumba na kumkadiria. Thumma sabila yassara. Subhanallah, mtoto mwenye kilo 4, kilo 3, kilo 4, kilo 5 anazaliwa salama. Thumma sabila yassara, kisha ile njia anayopita mtoto yeye ndo karahisisha, si daktari. Leo nani mwenye uwezo wa kula nyama steak ipikwe vizuri ana uwezo wa kula kilo nzima peke yake? Watu wa sasa hivi hata kula robo kilo huwezi. Jiulize, mwanamke mjamzito ana mtoto wako we mwanaume kilo 2, 3, 4 mpaka 5 tumboni, na anasikia njaa na anaweza akala, wala haihusiani sehemu ya mfuko wa chakula na mfuko wa mtoto. Neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa neema za Allah, ndugu zangu, ndoa ni neema. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Miongoni mwa alama za Allah, amekuumbieni wake waliotokana na nafsi zenu, akajalia baina yenu mawadda, mapenzi na huruma, ili mpate kutulia. Mara ngapi ushaye kushukuru neema ya mke wako? Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, arba'un min as-saada, mambo manne ni katika saada ya dunia. Azawja saliha, mke aliyemwema, waljaru salih, jirani aliyemwema, walmaskanu alwasi', nyumba yenye wasaa, walmarkabu alhani, kipando kilichokuwa kizuri. Kuhangaika kote sisi, billahi alaikum, tunahangaika ili tupate nini? Ukimpata mke utafai tupate nini? Nyumba. Ukipata nyumba, kipando. Gari pia ni kipando, katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mshukuru Allah kwa neema ya mke wako. Kuna watu leo hawathamini wake zao. Mwanamke hata ajipambe vipi, Hajawahi kumsifia mke wake. Wanawake wakati mwingine wanatutumia message, Sheikh, hebu niambie kweli Mtume alikuwa hamsifii mke wake? Ambaye alikuwa anamsifia. Anamwambia Aisha, mimi hakuna ninayempenda duniani kama wewe. Aliulizwa siku moja katikati ya masahaba, ayunasi ahabbu ilaik, nani katika watu unampenda sana, nambari moja nani? Akasema Aisha, mke wangu. Akaambiwa tujakusudia wake zako, tumekusudia masahaba hawa, nani? Akasema abuha, baba yake Aisha. Wewe leo waona haya kusema mimi nampenda mke wangu. Miaka 5 au 6 iliyopita aliwahi kunitumia mwanamke message, anasema Sheikh, niko ndani ya ndoa, mume wangu hajawahi kuniambia nakupenda. Wala msione jambo la haya, tunaongea Uislamu hapa. Anasema namwambia nakupenda, ananiambia ningekuwa sikupendi ningekuoa. Nakuja na style nyingine, uhibbuka ya zauji. Haya, nimeshasikia. Mwisho akaona mpe kizungu bana, I love you. Sasa kuna Sheikh, nimebadilisha lugha zote bana, hasikii huyu mwanaume, nifanye nini? Nikamwambia bana, mpe vitabu kuhusu Mtume alivyoishi na wake zake. Khadija amefariki, Mtume hajaaja kumtaja mpaka anakufa, mpaka Aisha anaona wivu, nani Khadija huyo? Anakwenda kwa wale watu wazima, wale watu wa Makka, wakina mama, hebu nielezeni Khadija ikoje? Ingekuwa kuna picha labda, mapicha haya, still picha, alafu akapiga picha, angetafuta picha yake. Sio wanawake, si mnawajua? Anakwenda kwa mtu mzima, nieleze ikoje, mimi ni nani mweupe? Akamwambia Khadija hakuwa mweupe, alikuwa mwekundu. Siku hiyo Mtume kamsifia Khadija akasema, ya Rasulullah, bibi kizee wa Kiquraishi mwenye mashavu mwekundu mpaka leo unamkumbuka? Allah akakupa mbadala, mimi msichana bikra, mtoto mzuri. Mtume akamwambia, ukimtaja tena Khadija vibaya Aisha utaona. Akaanza kutaja sifa zake. Kwanza, Allah kanipa watoto kupitia kwake, watoto 6 wote amezaa nani? Khadija, isipokuwa Ibrahim. Lakini Khadija alinipa mali yake mimi watu waliponikataza mali zao. Khadija alinipokea watu waliponifuza. Akatoa sifa za Khadija. Aisha anasema nimeahidi sitomtaja maisha yangu Khadija, maana nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi anavyompenda Khadija. Ni neema. Wamsifia mwanamke wa barabarani bwana, anti umependeza, mke wako anapendeza, hujawahi kumsifia. Unamsifia nini wa mwanamke wa barabarani? Hakuna watu jamani wanaoridhika kama wanawake. Tena siku nyingine Sheikh anaweza akavaa, anasubiri umsifie, umsifie, anasema mume wangu vipi, nimependeza? Ya akhi muwai, mwambie umependeza, anti hurun ain ka amthali lu'lu'il maknun, lakini wa duniani. Ni neema ndugu zangu, ndoa ni neema. Man tazawaja faqad istakmala nisfa dini, mwenye kuoa amekamilisha nusu ya dini yake. Falyattaqillaha fi nisfi albaqi, amche Allah katika nusu iliyobaki. Watoto ndugu zangu ni neema. Mnajua manabii waliopewa mtihani kidogo wametikiswa wakachelewa kupata watoto, mpaka wanaomba ndugu zangu. Ibrahim alayhi salam na nani? Na Zakaria. Ibrahim amekuja kumzaa mtoto wake wa kwanza nani? Ismail. Amekuja kumzaa takriban ana miaka 80 au 90, takriban kati ya 90 au 80. Malaika walipoleta bishara, mke wake alifunika uso akasema, aalidu wa ana ajuz. Nasikia Jibril kaja anasema kwamba nimekuletea bishara, sasa utazaa, sasa wewe na mke wako mtapata watoto. Anasema mtazaa mimi bibi kizee. Akaambiwa ataajabina min amri llah, unashangaa amri ya Mungu wewe? Wewe ukipimwa mwaka mmoja miwili hujapata mtoto, khuliqa linsanu min ajal, unapupa, utamaliza hospitali zote. Hakuna hospitali inatoa watoto jamani, watoto wanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zakaria anataka watoto mpaka anasema rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Wengi katika ulama wanasema ukichelewa kupata watoto omba dua hii ya Zakaria, Rabbi usiniache hivi hivi mtupu mtupu, nipe mtoto wa kunirithi. Allah amekubali, amesema nini?
Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, tukamuitika Zakaria tukampa Yahya, wa aslahna lahu zawja. Wengi katika wafasiri wanasema problem ilikuwa kwa mke wake, hakuwa yeye mwenye problem. Kivipi? Asema Allah anasema fastajabna lah, tumemitika, tumemkubalia. Wa wahabna lahu Yahya, tukampa mtoto Yahya. Wa aslahna lahu zawja, tumemrekebishia, tumemtengeneza mke wake. Maana yake alikuwa na problem mwanamke. Kwa hivyo watoto ni neema. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nahl anasema wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah amekujalieni kutokana na nafsi zenu wake, kisha akakujalieni kutokana na wake zenu watoto hadi wajukuu. Leo sisi wanaume, si wote, kuna wanaume anahisabu ili apate mtoto awe wa kiume. Kama hajaja wa kiume anaona hasara. Na kuna watu wanatamani apate watoto wa kike watupu. Na Mtume Muhammad watoto wake wa kike ni wengi kuliko wa kiume. Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum na Fatima, na watatu wa kiume. Na Qur'an, baadhi ya wafasiri wanasema ukipata mtoto wako wa kwanza kuwa mtoto wa kike ni baraka nyingi. Akaambiwa kivipi? Akasema Qur'an inapozungumza vitu viwili, ikitanguliza moja kabla nyingine, maana yake iliyotangulizwa ni bora zaidi. Mfano, tukienda haji tumeambiwa tunyoe kabisa au tupunguze. Kati ya kunyoa au kupunguza, kupi kuzuri? Yani ipi nzuri, ipi bora? Kunyoa. Allahumma ighfir lil muhalliqin. Mtume aliombea mara tatu, kusema ya Rab, katika hija hii walionyoa nywele zote leo wasamehe makosa yao. Kawaombea mara tatu. Allah sema muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Badaa bil halq, alianza na kunyoa kisha akataja kupunguza. Allah wakati anazungumzia watoto, lillahi mulku samawati wal ardi yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau adh-dhukur. Ufalme wote wa mbingu na ardhi ni wa Allah, atampa mtakaye mtoto wa kike, atampa mtakaye mtoto wa kiume. Kati ya wa kike na wa kiume nani katangulizwa hapa? Wakachukua istinbat baadhi ya ulama kwamba ukipewa mtoto wa kike ni baraka nyingi sana, na Mtume anasema atakayepewa watoto watatu wa kike kawalea mpaka na wakabidhi kwa ume zao, ni hijab kwake, ni pazia kwake kutokana na moto. Sahaba mmoja akasema Rasulullah, ukiwa na wawili? Akasema ukiwa na wawili pia. Ukiwa na mmoja? Akasema ukiwa na mmoja pia. Wengine wakasema hapana bwana, mtoto wa kiume ni wa kiume. Maryam mwenyewe alisema walais inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at walaysa dhakaru kal untha. Ya Rabbi, nilitamani wa kiume ahudumie nyumba yako, lakini umenipa wa kike, na wa kiume na wa kike si sawa. Ulama wakachallenge wakasema Maryam alikuwa anakusudia yeye, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, aliweka nidhri mtoto atakayemzaa atamfanya kuwa ni mhudumu wa nyumba ya Allah. Sawa? Kati ya mtoto wa kiume na wa kike, nani ambaye ana nguvu na anaweza kusimamia huduma ya nyumba ya Allah? Kwa alitamani wa kiume, kwa kuwa kaja wa kike, wa kike nguvu zake si sawa na wa kiume. Kwa hiyo alikusudia kwenye nguvu, hakukusudia kwenye ubora. Wana wachuoni wakaikhtilafiana au kuchalenjiana sana kutokana na kadhia hii. Ndugu zangu, miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa inanibidi niruke baadhi ya vitu, neema ya kuwa na nyumba. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Allah amewajalia utulivu katika majumba yenu. Na hadithi tuliyosoma, atakayepewa mambo manne kapewa saada: mke mwema, jirani mwema, nyumba yenye wasaa na Kipando kizuri. Kwa hivyo waulize wanaopanga kwenye nyumba za kupanga, akimwona mwenye nyumba presha inampanda, sema oho, kafata kodi. Kwa hivyo Allah akikujalia si kwa ujanja wako, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumeambiwa la tansa nasibaka min ad-dunya. Hii ni katika neema za Allah, lazima uzitumie. Mtume anasema inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, Allah anapenda anapompa neema mja wake, neema ile anapoitumia. Kuna watu Sheikh, Allah kawapa neema, anajihini yeye mwenyewe, anapanga mpaka bajeti ya nyumbani kwake, kama Abu Sufyan. Mke wake Hindu kaenda kwa Mtume sema inna Aba Sufyan rajulun shahih bakhil na shahih, sio shahih maana yake yule too much, anaitwa shahih. Asema huyu mpaka bajeti ya nyumbani ananipa kitu akinitoshi, naweza kuchukua kinachonitosha mimi na wanangu. Mtume kama khudhi ma yakfiki wa ahliki, au kama jaa, asema yafaa ukachukua kwenye mfuko wake. Hatuwafundishi wanawake waibe, sawa eh? Chukue kwenye mfuko wake kile ambacho kitakutosha, sio achukue apeleke mpaka nyumbani kwao. Ni haramu kutoa kitu kwa mume wako bila taarifa yake. Lakini ukiona bwana familia kubwa ana amenipa pesa ya nyama kilo 1 haitoshi, na sisi tumwambia kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, chukua katika bajeti, ongeza, wala upati dhambi, kwa sababu unafanya kwa maslahi ya watoto na maslahi ya familia. Alihadithia Sheikh Muhammad ibn Abdurrahman al-Arifi alipotembelea Tanzania, kulikuwa na mwanaume bakhili sana. Sasa mke wake kapewa hadithi hii kwamba khudhi ma yakfiki, chukua bila ruhusa yake kile kinachokutosha kwenye mambo ya ndani. Mwanamke akasema leo nimekuja na ruhusa, Mtume kanipa ruhusa, ukinikunja nachukua. Akaona mke wake anamtania kweli, akitundika kwa kanzu yake ya usiku, asubuhi ikiamka zinapungua. Akasema balaa gani shekhe ukampa mwanamke go ahead sasa kuchukua kila kitu. Kesho yake ikaja na chura. Chura mnamjua? Dhafda, kamtia mfukoni. Kamtia mfukoni, mwanamke akaja kama kawaida, bwana hii pesa haitoshi, akatia mkononi kwenye mkono kwenye kanzu. Kutoka na chura. Anasema sasa hii hadithi imekuwa dhaifu au vipi? Maanake alidhani yeye watu wa Firaun Allah aliwapa adhabu katika zile ayati mufassalat, nini Sheikh, ad-dafadi'a wad-dama, au sio? Yani manake akichota bahari inabadilika na kuwa damu, akichukua chakula inakuwa chura. Akadhani kwamba anafanya makosa, akarudi kwa Sheikh, hii hadithi sahihi ya kuchukua unachokitaka. Asema siku ya kwanza imechukua, ya pili pesa zimegeuka zimekuwa ni dhafda. Akasema hapana, hii ni hila ya kufanya mume wako, muulize. Akarudi kwa mume akasema ndio umezidi, na kesho namweka nyoka. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Usingizi ndugu zangu, neema. Waja'alna naumakum subata, tumejalia usingizi wenu kuwa ni raha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na usingizi unaitwa qailula, unaujua eh? Ile baina ya dhuhur na al-asr, akishakula lunch alikuwa akilala. Leo madaktari wanatuambia ule usingizi una faida hivi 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 kwenye mwili wa mtu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishazungumzia kabla yao. Usingizi ni neema. Allah akikunyima kila kitu kakupa usingizi, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Ar-Rum, wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahar, tena usiku na mchana. Ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu maisha yao Allah awape shifa tena iliyo ajil, hawajui usingizi. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu ni nyingi sana ndugu zangu. Pumzi ni neema, muda wako ni neema. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wameghafilika nayo, as-siha wal faragh, siha njema Na muda faragha, muda ukiwa na time zitumie vizuri katika kujaza akaunti yako ya akhera. Itafika siku utakuwa bize sana, utashindwa kufanya jambo lolote la kheri. Muhadhara wangu nahitimisha na aya ile ile, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, mkisema mtahisabu neema za Allah hamwezi mkazidiriki, hamwezi mkazifikia, hamwezi mkazihisabu, hamwezi mkazidhibiti. Hakika neema za Allah ni nyingi sana kwetu sisi. Ukitaka kujua zaidi na zaidi, soma Suratul Waqi'a, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun afara'aytumun nara allati turun. Soma Suratul Mulk, neema ya maji. Qul aya ya mwisho kabisa Suratul Mulk, mahufadhi wako wapi? Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in, maji yenu yakiwa ya machungu, nani anaweza kuwaletea maji matamu? Usione ujanja, kisima changu nimechimba mwenyewe. Allah akakupa kila kitu. Laula Allah tusingefika hapa tulipofika. Nihitimishe muhadhara wangu, mimi na nyinyi tumwige mzazi mmoja katika wazazi wa Kiislamu. Nimempenda sana yule mzazi. Watoto wake kila watakachomwomba anawaambia mwombeni Allah. Tunaomba pesa ya skuli, anasema mwombeni Allah. Tunaomba, tutamuona wapi sisi? Si yuko juu, tutamuona kwa watoto najua. Sasa mwambieni ya Rab, mpe baba pesa ili atupe sisi ya skuli. Tukisema atatoa, atatoa. Ya Rab, mpe baba yetu pesa atupe sisi pesa ya skuli. Basi baada ya muda anaangalia Mungu amenipa. Tunataka ice cream pia tumuombe, sema yeye muombeni ice cream pia. Ya Rab, mpe baba yetu pesa tununulie ice cream. Anasema kaleta, ngoja niwaletee. Mpaka watoto sasa wanaamini kwamba baba yao si chochote si lolote, ni Allah ndio kila kitu. Mimi na wewe tuige kila kitu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah atupe umri mrefu wenye kheri na baraka. Allah atupe neema zake kem kem. Allah atujalie tuwe wenye kushukuru juu ya neema zake. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. أو اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أنعم علينا من عندك. اللهم اجعلنا من الشاكرين ومن الصابرين برحمتك يا أرحم الراحمين. جملنا بالعافية والسلامة، جملنا بالعافية والسلامة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم واجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت.